Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sana, na dalili ya mapenzi yake makubwa kabisa juu yetu ni kuwa daiman Mwenyezi Mungu anatutakia kheri, anatufungulia milango ya thawabu, bal anatufungulia milango ya kutusamehe madhambi yetu mengi ama tunayemkosea usiku na mchana. Na katika msimu ambao Muislamu hatakiwi kabisa kaupitisha isipokuwa kwa ibada husika inayohusu ibada ya siku hiyo, ni siku ya Ashura au tarehe 10 Muharram, na ndio mwezi huu au Alhamisi hii ijayo. Saumu ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith ya Aba Ubaida an Jabir ibn Zaid anna Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man sama yawma Ashura, atakayefunga siku ya Ashura, kana kafaratan li 60 shahra, itakuwa ni sababu ya mtu huyo kusamehewa madhambi ya miezi 60. Wa itqa ashri raqabatin mu'minatin min walad Ismail, na ni mfano wake ni sawasawa na kuwaacha huru watoto 10 miongoni mwa watoto wa Nabiullah Ismail alayhi salam. Ni nani atakayeacha fadhila hizi? Bali katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam, wapendwa wafuatiliaji, anasema sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kuhusu yaum Ashura, saumu ya Ashura, akasema ahtasibu ala Allah an yukaffira sana allati qablah, na nataraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba kufunga siku ya Ashura, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nataraji ya kwamba atafuta madhambi ya mwaka uliopita. Madhambi, hadithi nyingi ndugu za Uislamu, lakini pia kwa nini uachane na fadhila kubwa kama hizi? Kuwa usiache kwa miongoni wa wafungaji, usiache kwa miongoni mwa watu ambao watapata zawadi kubwa ya kusamehewa, huenda ikawa ni madhambi ya miezi 60 au ya mwaka uliopita. Katika kila hali wewe una haja kubwa ya kusamehewa madhambi yako, ikiwa ni moja au mengi. Zingatia Yauma Ashura, Alhamisi hii tarehe 10 Muharram, usiwe miongoni wa wanaokula, bali kuwa miongoni wale ambao watakaofunga kilillahi subhanahu wa ta'ala. Na wewe ambaye utakuwa katika nyudhuru ambazo zinakuzuia kufunga, angalau weka nia kwamba ningekuwa sina nyudhuru hizi, kama sio mgonjwa au safari au mwanamke katika hali inamzuia kufunga, ningekuwa nimefunga pamoja na wanaofunga, ili upate thawabu za wafungaji vile vile kwa nia yako. Mkono kwa mkono hadi peponi.